Jinamizi la uhaba wa watalii ambalo limekithiri kwa muda sasa limesababisha mji huu ambao wengi waliufahamu kama kitovu cha utalii nchini Kenya kusambaratika kiuchumi. Ni hatua ambayo imesababisha wanachama wa chama cha uchongaji na uuzaji vinyago kule Malindi katika kaunti ya Kilifi kuliangoa baada ya kusambaratika kwa utalii eneo hilo kutoka 100% hadi 10 kwa sasa, kwa mujibu wa utafiti.
Wageni tulikuwa tunategemea kazi zetu, tunategemea utalii. Utalii umeshuka.
Kulingana na mwenyekiti wa chama cha Malindi Handcraft Center Cosmas Kialo, watalii 300 hadi 500 walikuwa wakizuru karakana yao kwa siku, jambo ambalo kwa sasa limesalia kuwa ndoto.
Lakini saa hii hata tunaweza kukuambia kutoka Machi mpaka saa hii hakujawahi kanyaga mgeni hata mmoja hapa.
Kialo amefichua kuwa chama hicho kilikuwa kikizoa jumla ya shilingi milioni 1.5 kwa siku, kinyume na ilivyo sasa.
Saa hii hata wakati tunasema season iko juu, kupata 20,000 huwa ni shida sana, nakwambia hilo kweli.
Fauka ya hayo, baadhi ya wanachama wa shirika hilo wameelezea hofu ya kuachwa na wake zao kufuatia kile kinachoaminika kama kususia safari za nyumbani kwa kipindi kirefu.
Unajua si kawaida uache mama kama miezi miwili, mitatu, minne, tano mpaka kuwe na shida. Kwa saa zingine tukiongea, unaongea na yeye unasikia mnapishana kabisa.
Kama serikali inaweza kuweka mambo swali kukaje utalii, maana hapa tulikuwa tunavuna, tulikuwa tuna turnover ya hapa ilikuwa ni milioni 20 na, lakini sasa tano unakuta kwamba mwaka unakuta kwamba hamjafikisha milioni 6.
Uhaba huo wa watalii umeonekana kuathiri pakubwa eneo hilo ambalo kwa sasa maduka mengi hufunguliwa kuchelewa na hata kusalia kufungwa siku baada ya siku.
Biashara tunafunga kuchelewa na tunafunga mapema. Ina affect mtu yeyote, biashara zote, hata mama mboga pia anateta.
Hata hivyo, sekta hiyo huenda ikaimarika hivi karibuni baada ya soko jipya la watalii kutoka Urusi kujitosa eneo hilo kwa kishindo hivi majuzi, ambapo jumla ya watalii 80 walitua uwanja wa ndege wa Malindi.
Tusivunjike mioyo, tuseme ati sasa nitahama nende mahali pengine. Tubaki hapa hapa, tuwe na moyo wa uvumilivu na utalii utanawiri kama zamani.
Ni sekta ambayo imevutia watalii wengi si haba hapa nchini kutoka ngazi za kimataifa, lakini kwa sasa sekta hii imesambaratika pakubwa na kupelekea maeneo kama haya kuwa mahame hivi sasa. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga ya Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.